Shirika la Standard Group linalomiliki kituo cha runinga cha KTN News, KTN, Radio Maisha, gazeti la The Standard, The Nairobian miongoni mwa majarida mengine limefanya mkutano wake mkuu wa mwisho wa mwaka 2015 katika makao makuu ya Standard Group. Yalioyoangaziwa zaidi ni pamoja na hatua mpya za uwekezaji zilizopigwa na shirika hilo. Afisa mkuu mtendaji Sam Shollei alitangaza hatua za mwisho za kuhakikisha uendeshaji wa shughuli zote zinafanya kidijitali. Kupanuliwa kwa masafa ya Radio Maisha na kuanzishwa kwa kituo cha KTN News katikati ya mwaka jana kumeongeza wasikilizaji na watazamaji na pia watumizi wa mtandao wa Standard Digital.
KTN News was launched on the 10th of July, which is only next few days. It's going to celebrate 1 year. But I want to assure you that that station has received very, very impressive performance and market traction in the marketplace. And today, it is either number 3 station or number 4, number 3 after on KTN, KTN Home Channel, the first channel,